Hii ni chombo mpya ya mshikaji wetu Harmonize, ni mrembo kweli kweli, mwanamitindo kutoka Afrika Kusini, anaitwa Aunty Molly. Hivi karibuni amekuwa gumzo baada ya kuonekana watu wakaanza kuweka stori zao kwamba bora kama wote ni watu wa misuli, yani ukimwangalia Aunty Molly mwili wake umejaa kweli kweli, afu ukimagine mwenyewe Harmonize wote ni wafupi, inakuwaje hii couple? Stories zilikuwa nyingi sana, na baadaye nikaja kuona video huyu Aunty Molly akikanusha kwamba Harmonize sio mpenzi wake, ni mjomba wake. Yeye ni Mwafrika Kusini afu anasema ni mjomba wake. Sasa sijui labda Harmonize ana familia Afrika Kusini. Nitakuwekea hiyo video namna ambavyo alikuwa anaongea hapo baadaye, lakini pia ukiangalia hata ukipita kwenye page yake Insta story anashinda kwa Harmonize muda wote. Hata hii gym ambayo unaona hapa ni gym mpya Harmonize, hivi karibuni aliishare kwenye Instagram yake, aliitengeneza na alikuwa anasema aliitengeneza kwa ajili ya Kajala. So sijui nini kilitokea mpaka mambo yamekuwa hivi sasa hivi. Ukiangalia unaweza kuona hata picha Harmonize inaonekana kwa mbele, na huyu mrembo anaonekana akifanya gym sana na muda wote yupo kwenye gym ya Harmonize akifanya tease kweli kweli, au sio? Kama ambavyo unamuona hapo, ni mrembo huyu kutoka Afrika Kusini. Kama kawaida Harmonize apendagi vitu vya kawaida, anapendaga vile vitu fulani vya ambavyo vimejazia kama ambavyo unavyoona hapo. Sasa baada ya kuongea hizi story ambazo zimekuwa nyingi na kitu ambacho wananzengo kinawabana, bado Harmonize hajashare moja kwa moja kwenye ukurasa wake kwamba anatoka naye kwenye kimapenzi, lakini kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha wakiwa kwa pamoja, wakiwa kwenye ile zero distance, picha pia ambazo tumewahi kuzishuhudia wakiwa kwa pamoja. Lakini huyu mrembo alikuja kuwachanganya watu baada ya kusema kwamba Harmonize ni mjomba wake. Ngoja kwanza nikuwekee hii video, then baadaye nitakuja sasa tuongee ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu hata gym ilisemekana Harmonize alitengeneza kwa ajili ya Kajala, lakini sasa hivi hatuoni tena Kajala akiwa pamoja na Harmonize. Huyu mrembo ndo alikuwa anafunguka hapa kuhusu hicho kitu.
I'm so happy you asked this question because the answer is very interesting. So here's the thing now. He is my uncle from my dad's side because his father is my dad's father. But then on my mom's side, his mom is actually my mom's sister. So that makes him like my cousin. So now he's my uncle, obviously, because he's my dad's brother. But then he's also like my cousin, because he is my mom's nephew. Yeah, so that means he's my cousin uncle. That's what he is to me.
So hiyo ndio ilikuwa jibu lake baada ya mtu kumuuliza kwamba yupo kwenye mahusiano na Konde Boy, akasema kwamba ni binamu yake, sijui ni anko wake, kama ambavyo amezungumza hapo. Mpaka sasa hivi wananzengo anajiuliza hii couple itakuwa ni couple ya aina gani, kwa sababu ukimzungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanapenda mazoezi, wameshiba kweli kweli hapa Bongo, jina la Harmonize nadhani litakaa pale mbele. Zamani ilikuwa Diamond ndio alikuwa mtu wa tizi sana, lakini sasa hivi Harmonize ni mtu wa gym kweli kweli. Ukiangalia mkono wake lazima akutishe kwanza namna ambavyo anaonekana, jamaa kajazia kweli kweli. Ukija kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu Aunty Molly pia ukimwangalia namna ambavyo amejazia unamuogopa kwanza. Ni tofauti na mastaa wengine wote wa Bongo. Kajala anapiga gym, lakini Kajala mwili wake haujakata kama ambavyo umekata huyu bidada. Yaani huyu kawa kama bodybuilder fulani hivi. Ukiangalia, nitafute picha nzuri ambayo inaonekana mkono umejaa kweli kweli kama ambavyo unauona mkono huo. Sasa nikasema hivi karibuni Harmonize ni kama ilisemekana amerudiana na Kajala. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Marioo ambapo alionyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize alikuwa mgeni mwalikwa, tulishuhudia matukio mengi, tulishuhudia ukaribu. Harmonize na Kajala walikuwa kwenye zero distance kabisa, vitu vilikuwa hadharani, au sio? Na pale Juma Lokole akazungumza kwamba wamerudiana. Hata baadaye kwenye interview alisema ilikuwa ni shida kidogo kuwapatanisha, na baadaye tukaja kuona picha za Kajala kwenye gym ya Harmonize, mpaka stories zikasemekana kwamba Kajala ameshindwa kukaza nati, amelegeza kwa Harmonize, amerudisha mpira kwa kipa, au sio? Na tukategemea kuona labda itakuja kutokea ndoa.
baada ya vitu vyote kutokea. Lakini sasa hivi tunakuja kuona Harmonize yuko na chuma kingine. Zile story na Kajala kama zimeisha, zimekatika kabisa, ni kama hazipo tena, kwa sababu huyu bidada ambaye anaonekana hapa sio tu anaonekana yuko gym, baadhi ya picha, baadhi ya video zinaonyesha akiwa kwa pamoja kama ambavyo nimekuambia hapo nyuma. Nadhani hapa baadhi tu ya Insta stories zitakuwa zimefutika kutokana na muda umeisha wa kukaa, na ingekuonyesha namna ambavyo wanakuwa wanaonekana kwa pamoja. Yani ni noma sana. Hata ukiangalia sasa hivi followers wake wamekuwa ni wengi sana, wamefika 100,000, kitu ambacho hakuwa nacho hapo nyuma. Ukija kwenye comment katika picha ambazo zinaonesha, utaona Watanzania wengi sana wakimkaribisha wakisema kwamba karibu Tanzania. Huyu kama kaandika alafu huyu nahisi mzazi wake mmoja ni Mchina, zingatieni macho yake. Huyu mwingine kaandika TZ people, embu jiheshimuni, comment za kishamba sana. Huyu mwingine kaandika my sister in law bombo clat, ile slogan ya Harmonize. Huyu kamkaribisha welcome Tanzania, mzalie konde, mtoto wa kiume. Huyu mwingine kaandika tunakufollow ila siku mkiachana na Harmonize tutakuunfollow. Sawa Wizo. Harmonize nadhani anamuita Wizo pia huyo bidada. Nadhani pia hii kitu itakuja kuwekwa public labda hapo nyuma, kwa sababu Harmonize sasa hivi yuko na mishe zake nyingine, labda anazihangaikia huko. Nikasema nijaribu kupita Insta story yake, labda atakuwa amemposti, kwa sababu si wananzengo tunapita katika kila kona, au sio? Lakini hapa naona hajamposti kabisa, Wizo tu ndo anaposti akiwa kwenye gym ya Harmonize akionekana, na mara nyingine pia ndo kama hizo picha ambazo anaziweka. Sasa nikasema Harmonize amemwacha Kajala kwa ajili ya hiki chuma. Ukimwangalia huyo mrembo sio mbaya, ni mrembo mzuri, ana muonekano mzuri, ana shape kama ambavyo anazo hao wengine, kwa sababu unajua Harmonize hajawahi kuchagua vitu vya kawaida. Mimi mara ya mwisho kumshuhudia Harmonize akitoka na mwanamke mwembamba labda mwenye muonekano wa kawaida alikuwa ni yule mzungu wake Sara na Jacqueline Wolper labda kidogo, lakini ukija kuangalia wengine wote ambao tumekuja kuwaona hadharani, wote wanakuwa ni wanawake fulani hivi ambao wana miili mikubwa. Hata kuna video ambayo ilisambazwa hapa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilionyeshwa sana kama kuna bidada ambaye alikuwa anamrecord Harmonize wakiwa wamelala wote, akazivujisha hizo video. Anaonekana yule pia alikuwa ni mrembo ambaye ana nyama kichizi yani. Kwa hiyo ni story ambazo zinaendelea kusambaa. Ukiangalia inawezekana wakawa wanaendana kwa sababu wote ni watu wa gym, watu ambao wana passion ya mazoezi, wote ni wafupi, kwa hiyo kapo yao itakuwa ni nzuri, itakuwa noma sana, muonekano utakuwa classic. Sema nimependa yule dada ana muonekano fulani hivi amazing kabisa, muonekano noma sana. Nadhani hiki ndiko ambacho kimempagawisha Harmonize mpaka leo hii yupo na mchumba hapa Aunty Molly, bidada fulani hivi ambaye anaijua fashion hizi zinampendeza nguo na kuna namna anaonekana vizuri kabisa kama ambavyo unamwona hapo akiwa katika mtoko fulani hivi amazing, mtoko mkali kabisa. Kwa hiyo mashemeji, mnasemaje sasa? Hii tunaipitisha au mna doubts na mnakubali kwamba Kajala ameachwa kwa sababu ya huyu Aunty Molly? Hizo tu ni baadhi ya comment ambazo watu wanazizungumza. Niandikie hapo kwenye sema comment, fanya kile kitu ambacho unafanyaga, subscribe.